Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na kwa kweli wamekuwa na mchango wenye tija kubwa na wenye ufafanuzi unaoeleweka kwa urahisi sana. Mimi nijielekeze kwenye eneo mahususi ambalo actually yote walioyasema wao yanawekewa msukumo na ilani ya uchaguzi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ambacho kilipewa dhamana mwaka 2020 kwa mara nyingine kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5. Na kama nilivyowahi kusema kwenye mijadala iliyopita huko nyuma, Chama cha Mapinduzi kina mwelekeo wa sera za chama kwa kipindi cha miaka 5, miaka 10. Na ukiangalia tulianza mwaka 80, tumekuja mwaka 90, tumekuja mwaka 2000, mwaka 2010 na mwaka 2020 pia tuliandaa mwelekeo, kitabu mwongozo hiki hapa ambacho kinazungumzia sera au mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka 10 kwa maana ya 2020, 2030. Na humo ndani ya kitabu hiki hutengenezwa ilani za vipindi viwili vya miaka mitano mitano ambazo huenda kutafsiri kile ambacho tumeahidi kukitekeleza kwenye mwelekeo wa sera zetu za vipindi kipindi cha miaka 10. Sasa nikielekea kwenye eneo la diplomasia ya nje au ya kimataifa, kwanza ni kwenye kitabu chetu ukiangalia ukurasa wa 207 kimeeleza mambo ya msingi sana. Kimeeleza kwa kuonyesha mambo ya msingi ambayo kama nchi tumekuwa na msimamo ambao haujawahi kuyumba hata siku moja. Kwa kuanza ni kwamba nchi yetu toka enzi hizo tumekuwa na tulijenga msingi imara wa kidiplomasia wa kutofungamana na upande wowote katika mambo yanayohusu masuala ya kimahusiano au mahusiano ya kimataifa. Na lengo lilikuwa ni kwamba kujenga msingi wa kuwa katikati ili tusionekane kama nchi ni watu wa mtu fulani zaidi au watu wa nchi fulani zaidi kuliko nchi nyingine. Na hilo tumekuwa tunalifanya siku zote, na wewe ni shahidi. Hivi karibuni tumekuwa tukipiga kura ya kutofungamana kwenye kila inapotokea uhitaji wa kufanya hivyo. Lakini tukija kwenye uchumi, Tanzania kufungua kuendelea kujenga mahusiano mazuri ya kidiplomasia kumekuwa na tija kubwa sana. Na hiyo ni mwongozo na maelekezo ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya 2020 2025 ambayo imetafsiri sasa kile ambacho kiliahidiwa au kiliwekewa katika mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi kwa miaka 10 kama nilivyosema awali. Niseme tu wamezungumza watangulizi vizuri sana, lakini mimi nizungumzie namna Tanzania inavyonufaika kupitia mikakati yake ya kuendeleza uimara au kuimarisha mikakati yake ya mahusiano ya kimataifa. Kiuchumi, amesema Profesa Kahyarara hapa, katibu mkezaji, vizuri sana. Ile ukitaka kufanya tathmini ya namna inavyojijengea nguvu ya uchumi kwenye nchi yake, unaangalia namna inavyoagiza na kuuza. Ukiangalia hicho tu unaweza ukapima namna mnavyoweza kuwa stable au unstable kwenye eneo hilo. Sasa kwenye eneo hilo kama nchi, sasa hivi takwimu ziko wazi na amezisema vizuri. Sasa hivi kiwango tunachoagiza ni kidogo kuliko kiwango tunachouza. Kiuchumi umetolea ufafanuzi mzuri sana muongozaji kwamba tukizungumzia hilo tunazungumzia maana yake ni kwamba tunaongeza idadi ya reserve ya dola nchini kuliko ile tunayoitoa kuagizia bidhaa. Na maana yake tunaendelea kuwa na reserve kubwa inayoweza kutuhudumia kwa muda mrefu kuliko tulivyokuwa nyuma. Na hiyo ndio maana ya kuimarika kiuchumi. Ukisema mahusiano, tukiwa tunaweza tunauza zaidi Tunauza kidogo kuliko tunavyoagiza. Maana yake tutakuwa labda tunaingiza dola 100 alafu tunatumia dola 120 kuagiza bidhaa. Automatically kama tuna reserve ya milioni 1 ya dola, maana yake ndani ya kipindi cha miaka miwili au moja na nusu tunaweza tukajikuta tuko sifuri na tunaanza sasa kutafuta akiba au namna ya kutengeneza akiba kwa tabu kubwa. Kwa hiyo nchi iko stable na uchumi kwa kweli, kwa namna diplomasia ya uchumi inavyoendelea kuimarishwa, na uchumi wa nchi yetu umeendelea kuimarishwa sana. Na hiyo imejengwa kutokana na msingi uliowekwa kwenye msukumo wa kufungua masoko ya nje ya bidhaa yetu. Sasa hivi ukiangalia, juzi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu yuko Ujerumani, ananiambia IC, sijaamini kama naweza nikala parachichi ya Tanzania hapa Ujerumani. Maana yake ni nini? Leo kama tunaweza tukatoa parachichi Tanzania tukaenda kuiuza Ujerumani, na tukiongeza tukapanua wigo wa kuendelea kuitoa zaidi, tukiendelea kupanua wigo wa kilimo bora cha mazao ya biashara kama kofia, I mean nini, kahawa, tukaendeleza kupanua wigo wa kilimo cha chai, tukaendelea kupanua wigo wa kilimo cha soya. Kama unavyojua sasa hivi Uchina wametufungulia soko na wanahitaji soya nyingi sana. Tukiendelea kupanua wigo wa kilimo cha mihogo na kuitengeneza na kuipeleka kwa sababu wanataka hiyo bidhaa nyingine ambazo zinaonekana kuwa na uhitaji mkubwa kwenye soko la dunia au kwenye mataifa mengine ya nje. Maana yake tutakuwa tukiendelea kupanua wigo mpana wa kuingiza dola nchini, wa akiba, na hilo ndilo linalojenga msingi wa kuboresha uchumi. Lakini niseme nyinyi wote ni mashahidi na wote mmezungumza. Nimemsikiliza Mohamed Dewji akielezea namna fursa zinazotokana na jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hasa katika ile ya Royal Tour. Ameelezea namna Misri ilivyo, lakini akaelezea na takwimu za watalii nchini kwamba tuna takwimu ambazo kidogo ziko chini. Watalii wako kwa takwimu tulizonazo ni kwamba tunapokea Tanzania watalii kama milioni 1.5 na Zanzibar kama 500,000. Sasa kwa fursa ambayo imeendelea kufunguliwa kwa kiwango kikubwa na mkuu wa nchi mwenyewe, inaonyesha diplomasia ya uchumi kwa kufungua zaidi na zaidi milango ya wageni kuja kutembelea vivutio tulivyonavyo nchini. Ni ukweli usiopingika kwamba nchi yetu, amesema balozi wa Burundi Tanzania moja, lakini tukasema is still the virgin country ambayo kwa kweli bado ina maeneo yaliyohifadhiwa yenye vivutio vya kutosha vya utalii. Na mimi nisisitize kwamba kwa hili ambalo linaendelea na huu mpango ambao ameuanzisha Mheshimiwa Rais kuweka kasi na kuongeza ya utalii nchini, jambo hili tuona sasa hivi. Lakini hili la kilimo niseme tu mwaka huu serikali kwenye bajeti yake imetenga zaidi ya bilioni 400 kwa ajili ya kujenga miradi ya umwagiliaji au mifumo ya kilimo cha umwagiliaji, zile irrigation schemes. Na msukumo mkubwa kwenye hilo ni kuzalisha mazao kwa wingi yale ambayo yana soko kubwa nje ya nchi yetu. Sisi kama nchi, mazao ya chakula kwetu kama nchi si changamoto, kwa sababu bahati nzuri kila mkoa, kila eneo tuna aina ya mazao tunayozalisha kwa ajili ya kujikimu au kukimu mahitaji ya chakula ndani ya maeneo ya familia zetu na kaya zetu. Sasa kikubwa ni kuweka msukumo, na ukiangalia malengo ya Wizara ya Kilimo na Chakula ambayo yametokana na muongozo na maelekezo yanayotolewa na kiongozi mkuu wa nchi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweka msukumo kwenye kilimo kikubwa au kilimo kikubwa cha mazao yenye soko nje ya nchi.
Maana yake ni kwamba lengo ni kwamba tuongeze kasi ya kuendelea kuuza zaidi nje kwa uzalishaji utaoongezeka na hivyo kuendelea kuongeza nguvu ya reserve yetu ya fedha ya kigeni. Na nikuhakikishie, nimeona hivi karibuni tayari Wizara ya Kilimo wameshatangaza zabuni ya ujenzi wa skimu za umwagiliaji kadhaa nyingi, mara zaidi ya 72 ya skimu ambazo zimekuwa zikiwekewa kujengwa huko nyuma. Kwa sababu mkiwa na uhakika wa maji, mkawa na uhakika wa miundombinu ya umwagiliaji, maana yake pia mnaongeza kiwango cha tija ya uzalishaji wa mazao yanayotoka kwenye eneo, kwa sababu hamtalima kwa mara moja kwa kutegemea msimu wa mvua. Maana ya matokeo yake mtalima kwa awamu 2 mpaka 3 kwenye mazao ambayo yanachukua muda mfupi kukoma. Lakini kingine, mimi nasoma hapa mwelekeo. Mwelekeo umejitanabaisha vizuri sana kwenye eneo la ulinzi na usalama, kwa maana ya kwamba kama taifa Tanzania bado ushiriki wetu kwenye kutengeneza mazingira ya kuwasaidia wenzetu ambao wana changamoto, kushirikiana na wenzetu ambao wana changamoto za kiulinzi na kiusalama, limekuwa ni moja ya ajenda ya msingi ambayo inaingia kwenye hii diplomasia ya kimataifa, ambayo ndani yake pia ndio inayojenga diplomasia ya uchumi. Kwa sababu mataifa leo tunazungumzia Burundi, na mheshimiwa balozi wetu wa Tanzania Burundi na wa Burundi Tanzania wameeleza vizuri sana kwa kuangalia historia na kuangalia tulipo na mazingira yanavyoendelea kufunguka na ushirikiano unavyoendelea kukomaa zaidi na zaidi. Mimi nitoe tu mfano. Mwaka 94 95, wakati wenzetu wapo kwenye changamoto, ilikuwa ngumu kuzungumzia mwekezaji kutoka Burundi kuja Tanzania au bidhaa kutoka Tanzania kwenda Burundi. Ilikuwa ni ngumu kuzungumzia ushirikiano wa ujenzi wa reli kutoka Tanzania kwenda Burundi na baadaye kwenda nchini Kongo. Hii inadhihirisha kwamba tumebadilika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tumeshirikiana, tumeshikamana kwenye shida, na sasa tunaendelea kushikamana kwenye kujenga uchumi kwa mataifa yetu, ambaye ni sehemu ya kigezo cha msingi cha ustawi wa mataifa yetu. Kwa hiyo kwa kuwa sehemu ya ushiriki kama nchi wa kujenga amani kwenye mataifa ambayo yamekuwa na changamoto ya uwepo wa hiyo amani, maana yake inaonyesha dhahiri kwamba kama nchi tumesimama imara kuendeleza ile slogan aliyoianzisha Baba wa Taifa ya kwamba kama Afrika na dunia haitakuwa salama na Tanzania tukawa tunafikiri tuna amani, basi amani yetu itakuwa haijakamilika. Amani iliyokamilika ni pale Tanzania tutapokuwa na amani, lakini na Afrika na dunia ikawa na amani ile tunayoifikiria, na hasa Afrika ambao ndio ndugu zetu, ndio wenzetu. Mimi nijielekeze kwenye eneo lingine la kijamii. Unajua, moja ya tatizo kubwa ni kwamba tukizungumzia utalii, tunabeba utalii kwenye maeneo tu ya vivutio vile vya mbuga, hifadhi na maeneo kama hayo. Lakini kuna utalii wa kijamii. Kuna utalii wa kijamii. Mimi nina rafiki yangu nchi fulani ananialika, ninakwenda huko, ananialika ninakwenda huko kwa ajili ya kwenda kumsalimia. Huo tunaita ni utalii wa kijamii. Unaenda kwa ajili ya kusocialize, kujamiiana. Sasa huo ni miongoni mwa eneo la muhimu sana, kwa sababu ninaamini nikitoka hapa leo, wiki chache zilizopita mimi nilikuwa Burundi, nilialikwa na ndugu zangu wa CNDD-FDD, nimeenda kutembelea nchi ya Burundi Burundi, kuwasalimia wananchi wa Burundi na kuangalia mambo mbalimbali ya Burundi. Mambo ya msingi ambayo nimejifunza ni kwamba amesema hapa Mheshimiwa Balozi wa Burundi Tanzania, Burundi ina fursa nyingi sana ambazo sisi tukishikamana na tukashirikiana vizuri tuna uwezo wa kutengeneza maajabu ya kimapinduzi kwenye uchumi. Kikubwa ni namna gani tunaweka mikakati ya pamoja huku tukishirikiana na kupendana. Maana yake shida moja pia, kuna tabia ya kushirikiana kwa hila ya kutaka kumkandamiza mwingine. Lakini Tanzania imekuwa ni bingwa wa kuwa na ushirikiano wenye dhamira ya win-win situation. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa mataifa mengi yanayotuzunguka na marafiki. Na Burundi tumedhihirisha hivyo toka enzi na mpaka sasa. Ukiangalia leo mimi nimeenda mkoa wa Makamba. Ukienda mkoa wa Makamba unaona namna wenzetu walivyo na idadi kubwa ya watu. Amesema Mheshimiwa Balozi, sisi tuna maeneo mengi ambayo bado hayajaendelezwa, yanafaa kwa kilimo, yanafaa kwa shughuli mbalimbali. Moja ya sifa moja ambayo nimejifunza kwa wananchi wa Burundi, na nilienda kutembelea ujenzi wa kiwanda cha mbolea kinachoendelea kujengwa ndani ya jiji la Dodoma kwenye eneo la Nara. Nilipoenda pale, moja kikuta wakati huo mwanzoni ilikuwa ni mgogoro kwamba kuna vijana wengi wametoka Burundi wanashiriki ujenzi pale, lakini walikuwa wamekuja bila kucomply na taratibu. Sasa kulikuwa na mazungumzo na ninashukuru lile jambo liliisha. Lakini hoja yangu sio hiyo. Hoja yangu ni kwamba kufanya kazi hapa nchini walikuwa wana bado wao wana gharama nafuu ya nguvu kazi yao kuliko vijana wanaotoka hapa nchini. Maana yake leo ukienda kuwekeza nchini Burundi au ukitoka Burundi akija mtu kuwekeza hapa, kwa kushirikishana hii nguvu kazi na kuiweka pamoja, tunaweza kufanya mambo makubwa na tukaendelea sana sana sana. Na hii sio kwa Burundi tu, tuna Uganda sasa hivi tunashirikiana kujenga bomba. Tuna Kenya, tuna ushiriki mkubwa kwa sababu kwa mfano Kenya wana kampuni kubwa inaitwa Unilever. Zamani ilikuwa inaitwa Blue. Leo Unilever iko Kenya, ipo Tanzania, bidhaa zetu zinaenda kwao na bidhaa za Unilever Kenya zinakuja Tanzania. Tunaendelea kushirikishana kutoa huduma kwa wananchi. Vivyo hivyo kwenye sisi tuna LPG hawana hifadhi kule, walikuwa wanategemea kutoka huku kwetu isafirishwe kwenda kwao waitumie. Lakini kama dunia, ushiriki wetu kwenye masuala ya kidunia na hasa ya kimikataba, tunajua tulikuwa mkataba ule wa kwanza wa mahusiano ya kupambana na umaskini na kukuza uchumi wa mataifa yetu. Lakini kama dunia tulikuja na hii Cotonou Agreement ya 2000 kama sijakosea, ambayo tumeenda nayo na almost mpaka sasa bado inaendelea ku operate kwenye mataifa yetu kupitia mikataba ambayo tuliisaini wakati huo. Mimi niseme tu, Tanzania kwa namna inavyoshiriki na namna Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza inavyoendelea kufungua milango ya ushiriki kwenye masuala ya kimataifa, Tanzania tunaendelea kuondoka kuwa kisiwa, na kwa kweli manufaa kama nchi ni makubwa sana. Na niwahakikishie hilo halijaishia huko. Tupo kwenye SADC, mnajua kwenye SADC mambo mengi sana yanafanyika. Tumeanza muda mrefu, na kumbukumbu mwaka 2004 tulipokuwa tumefika kwenye changamoto ya juu sana ya ugonjwa wa malaria, tulifanya uamuzi kama SADC kufanya Raising Against Malaria ili kupima changamoto na kuangalia njia za kupambana kama block ya SADC kwa pamoja. Tulifanya hivyo na nakumbuka mwisho wa ile race ilikuwa ni pale kwenye viwanja vya Mwembe Yanga, ambapo viongozi wote wanaohusika na afya kwenye mataifa yote 14 ya SADC Walishiriki shughuli hiyo, na kwa kweli tulijifunza mengi kwa sababu tulipata rekodi ambayo ilitufanya na sisi tufikirie namna ya kwenda kwa kasi kupambana na madhara ya malaria kwa wananchi tuliopewa dhamana ya kuwaongoza. Na hiyo ilitokana na namna Lesotho walivyoweza kupambana na ugonjwa huo kufikia kiwango cha juu kabisa cha kutokuwa na madhara ya ugonjwa huo, na kwamba tulifikia maamuzi ya pamoja kwenda kupunguza kwa kuangalia ule mfano na njia walizotumia wenzetu kufikia mafanikio hayo. Lakini hatujaishia hapo tu, tuna East Africa. Leo wote ni mashahidi. Baada ya kurejeshwa kwa East Africa tulirudi tukiwa watatu, tukiwa Uganda, Burundi, Uganda, Kenya na Tanzania. Leo tunazungumzia kuongeza taifa la DRC, Democratic Republic of Congo. Na hiyo inafuatiwa baada ya kuongezeka kwa South Sudan, Burundi na Rwanda katika jumuiya. Maana yake tayari block yetu inaendelea kuongeza nguvu, lakini inaendelea kuongeza mtaji. Maana yake unapoongeza namba ya wanajumuiya, maana yake automatically unaendelea kupanua wigo wa soko letu. Na maana yake tukilitengenezea mkakati mzuri, maana yake wanufaika wakubwa tutaendelea kuwa wana block, hasa kutokana na namna mifumo ya kimakubaliano ndani ya bloku inavyowekwa. Nisisitize tu kwamba kwetu sisi tunafarijika sana kwamba serikali inatekeleza na kufanyia kazi yale ambayo tumeahidi au tuliahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, na kwamba kasi inayoendelea chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza inatupa amani na faraja kubwa kilisha nchi yetu kwenye nchi mbalimbali. Nimemuona balozi wa Tanzania Kongo, Mshana, Mheshimiwa Mshana. Nimemuona balozi wa Tanzania Kenya, Mheshimiwa Simbachawene. Nimemuona balozi daktari wa Tanzania Burundi. Nimewaona mabalozi na nadhani nimemuona pia wa Uganda na mabalozi wengine. Niseme tu kwa kweli Chama cha Mapinduzi kinafarijika sana na kazi kubwa waheshimiwa mabalozi wanazoendelea kuzifanya. Wamekuwa kama askari wa mwavuli wa kweli kweli. Wamekuwa kama nyuki, hawaachi fursa, wanapambana. Na kwa kweli hiyo ndio kazi, na nchi inajengwa kwa ushirikiano na sio watu kutengana au kutegeana kwa kuwaacha wachache wapambane huku wengine wakikaa nyuma. Kazi wanaofanya waheshimiwa mabalozi inafarijisha sana. Mimi ninaangalia, najifunza. Kwa umri wangu nimepita na kuona mabalozi wengi. Nadhani hiki ndio kipindi najifunza kuwa na mabalozi ambao wamekuwa ni wawakilishi watendaji kuliko wale wawakilishi wa kisiasa zaidi kwenye mataifa mengine. Asanteni na hongereni sana.
Ninakushukuru Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa haya uliotueleza. Umeonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kufanya mapinduzi kwenye maeneo kadhaa kama jina lake linavyosema, huku ukisisitiza zaidi kwenye uwekezaji unaofanyika kwenye sekta ya kilimo. Kwenye sekta ya kilimo umegusia namna ambavyo tunaendelea kuuzia nchi nyingi hadi mtu kutoka Ujerumani anaweza kusema anakula parachichi la Tanzania. Kwa kweli mimi binafsi nimefarijika na maelezo hayo, lakini pia umekazia pale kwenye ile dhana ya kuuza zaidi kuliko kununua. Mimi nadhani kwa wananchi wanaofuatilia, labda tuendelee kusisitiza kidogo pale kwamba ile ina maana moja. Nchi yetu yote, hata kama tutatoka Dar es Salaam au Dodoma au mkoa wote kwenda kununua vitu vya mkoa mwingine, bado pesa ambayo tutakuwa tunaizungumzia kwenye mzunguko wa fedha itakuwa ni pesa ile ambayo tayari iko ndani ya mipaka ya Tanzania. Lakini tunapouza zaidi, maana yake tunavutia fedha nyingi zaidi kwenye ndani ya mipaka yetu. Hela ambayo haikuwepo inakuja sasa ndani ya mipaka. Hivyo kuna tija kubwa sana ya kuuza zaidi kuliko kununua zaidi. Kwa sasa nimkaribishe mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, Dr.